Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia matukio mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Tanzania katika mchezo wa mzunguko wa 8 kwa upande wa Simba na ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 10 kwa timu ya Mtibwa Sugar, ambapo Simba wameibuka na ushindi wa mabao 5-0. Katika mchezo ule, miongoni mwa matukio makubwa ambayo yalionekana ni kadi mbili nyekundu ambazo zilienda moja kwa moja kwa timu ya Mtibwa Sugar, lakini pia na penalty ambayo wamenyimwa upande wa Simba, pamoja na tukio la Pop Othman Sakho ambaye siku ya jana katika mchezo huo alifunga mabao mawili. Basi nitaomba nianze na yale matukio muhimu sana ambayo yamezungumziwa na wachambuzi na wengine katika kipyenga cha mwisho. Osman Kazi ni kipi ambacho amekisema? Nitapitia haraka haraka maelezo ya kile kilichoandikwa ili kidogo tuweze kupitia chambuzi mbalimbali katika taarifa hii. Nikianza na Rashid Sef, yeye anasema kwamba tukio la penalty walionyimwa Simba ni kweli ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi wakati alipeta, lakini ilistahili kwa penalty. So Simba siku ya jana wamenyimwa penalty moja halali kabisa, kwa mujibu wa Rashid Sef, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Azam Media. Lakini pia Official Felix TZ ambaye naye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo aliposti video clip inayoonyesha tukio alofanyiwa Pop Othman Sakho kukanyagwa na mchezaji wa Mtibwa Sugar Kitenge ambaye alipewa kadi moja kwa moja nyekundu, na chini anasema hivi: kiungo wa Mtibwa Sugar Pasco Kitenge amekula umeme red card baada ya kumchezea rafu mbaya Pop Othman Sakho. So kadi hiyo inastahili kulingana na tukio alilolitenda mchezaji huyo. Lakini pia anaitwa Malegesia Nyamaka, yeye kaposti tukio la Sakho kujigonga kwenye mlingoti, maana aligongwa na kipa wa timu ya Mtibwa Faruk Shikalo akajigonga kwenye mlingoti moja kwa moja. Kama ingeonekana upande wa Sakho ndio wenye makosa, basi Sakho angepewa kadi ya hatari zaidi, huenda hata kadi nyekundu, maana tukio hilo lilipelekea mwamuzi kuondoka, lilipelekea goalkeeper kuondoka golini, yani kuondoka mchezoni, yani alitolewa nje ya kurudi uwanjani. Lakini pia kama ingeonekana mwenye makosa ni goalkeeper, basi goalkeeper angepewa kadi nyekundu na ingekuwa mkwaju wa penalty, maana rafu ilikuwa, maana mchezo jinsi walivyogongana kulikuwa kuna hatari sana. Kwanza Sakho kujigonga katika zile milingoti za goli, alijigonga vibaya japo aliendelea na mchezo, lakini pia na goalkeeper alipata majeraha ambayo moja kwa moja hakurudi dimbani. Malegesi Nyamaka anasema hivi: Simba wanalalamikia mwamuzi, Mtibwa Sugar hivyo hivyo wanamlalamikia mwamuzi. Sina shida na kadi nyekundu ya Pasco Kitenge, kajichimbia shimo mwenyewe, kwa anazungumzia alafu iliyopita kwa kumkanyaga makusudi Sakho. Kosa la mchezaji mwenyewe ni mwendelezo wake wa kukosa utulivu kwenye mechi ngumu tangu akiwa Coastal Union. Kwa Cassian Ponela hapo ndipo inakuja faida ya marudio ya TV. Nahitaji time nyingine kuangalia tukio la kwanza la kadi ya njano na tukio la pili. Tukio la pili la ile kadi ya nyekundu ya pili ni kweli alimvuta mchezaji wa Simba ambaye alikuwa na spidi ya Augustine Okrah, alivuta jezi mithili ya kutaka kuichana, kwa hiyo alistahili kadi ya njano. Lakini wengi wanataka wajue, je, ile kadi ya njano ya kwanza ilikuwa inastahili? Ndiyo, alifanya kosa ambalo alistahili kadi ya njano, na kosa la pili ndio alistahili kadi ya njano. So kadi zote mbili nyekundu hazina shida yoyote. Lakini pia anaendelea kwa kuandika hivi: Sakho versus Shikalo ni 50-50, wote walidhamiria kwamba wote dhamira ililenga kucheza mpira ajar, otherwise tuwe na tukio lingine ambalo limewakutanisha sijaliona. So hakukustahili na kadi yoyote kwa mujibu wa huyo kwamba katika tukio hilo hakustahili kadi yoyote. Lakini pia anasema hivi: sliding tackling ya Inonga, kachukua mpira, hakuna mgusano wala madhara kwa Charles Ilanfya, so hiyo iko sawa. Technically pressing ya Simba, energy ya Mzamiru, ubongo wa Chama, full intensity kwa kila mchezaji ni ukatili ambao Mtibwa Sugar walishindwa kuujibu. Take away, kuna wakati mashabiki ni sauti ya mamlaka inawafikia Wachezaji. Yeye anamaanisha mabadiliko ya Simba kufanya vizuri jana ni ile kelele za mashabiki. Lakini pia anaitwa Felix Jackson, yeye anasema hivi, Sakho alistahili kadi nyekundu, amemkanyaga sehemu mbaya ya enka mchezaji wa Mtibwa Kahole, sio kumkanyaga tu, nguvu aliyotumia ingeweza kumletea madhara makubwa Kahole. Kitenge amestahili red card dhidi ya Sakho, Sakho hajastahili kadi ya njano, alistahili red card dhidi ya Kahole. So huyu anasema moja kwa moja kwamba it was clear red card. Yes, Felix anaitwa official Felix TZ anasema kwamba Sakho jana alistahili kadi nyekundu, lakini mwamuzi ndo vile akafanya anavyoona ni sawa. Naona wengi wanazungumzia hilo, lakini mambo ndivyo alivyo. Nitaomba niishie hapo, lakini ni kwamba Pop Othman Sakho jana ameokoka, ila alistahili kupewa kadi nyekundu kwa mujibu wa uchambuzi wa wachambuzi mbalimbali. Hayo ndio matukio yaliyotokea katika mchezo wa jana, ni kati ya Simba dhidi ya Mtibwa na Simba wakaibuka na ushindi wa mabao 5-0. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.